Kusahau msafara huu tumeongozana na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa, lakini ni miongoni mwa msafara huu wa mwenyekiti. Niwashukuru sana. Mimi sijawahi kuona Umwe oye. Wenye viti wa vijiji wanaona Lema Mlawa kaweka bendera na Noa wametangulia na boda. Nawashukuru sana baba zangu. Mheshimiwa diwani ambaye anatekeleza ilani yetu naye tunamuona, lakini na kamati yangu ya utekelezaji ya Umoja wa Wanawake wilaya hii ya Rufiji inayoongozwa na Lema Mlawa. Sisi wenzenu Umoja wa Wanawake tumeanza ziara yetu na hii kata ya Umwe ni kata ya 11.
Kwanza ni kushukuru mwenyekiti wetu wa Umoja wa Wanawake wilaya Rufiji pamoja na katibu wetu kwa kuja hapa. Kwanza niwashukuruni sana, karibuni sana kata ya Umwe na viongozi ndio hao mnawaona, tuko salama. Lakini jambo lingine, hii zahanati yetu ilianza na nguvu za wananchi. Baada ya mwishoni kabisa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, tukaletewa fedha milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati hii. Lakini pia tukaletewa fedha milioni 5 kwa ajili ya miundombinu ya choo kama mnavyoiona na kwa ajili ya tanki lile la maji. Lakini baada ya hapo Mheshimiwa Rais akaona sasa kazi imeisha, zahanati imekamilika, akatuletea wataalamu watatu kwa ajili ya kuendesha shughuli hii, na daktari hapa tunaye na wasaidizi wake hapo wapo wawili na tayari wamefika. Lakini baada ya hayo tena Mheshimiwa Rais akaona kuna umuhimu, maana ukipeleka sasa pale wahudumu kuna vifaa, akatuletea vifaa. Kwa hiyo juzi tumepokea kitanda.
Ni mhudumu wa zahanati ya Umwe Kati. Karibuni viongozi wote mlioambatana kwenye msafara huu. Naanza utambulisho wa jengo letu kama mnavyoliona. Hiki chumba tulichoingia ni store ya dawa. Ila chumba hiki kina mapungufu kidogo. Japo tumeandaa orodha yetu ya mapungufu hayo, ila katika kila chumba tutakapopita tutayasema.
Changamoto.
Yani mapungufu ya chumba chetu. Chumba hiki tunahitaji tupate shelfu ya kuwekea dawa. Dawa tunahifadhi kwenye benchi ambalo ndo ilitakiwa wagonjwa wakalie nje. Sawa eh? Vile vile hiki chumba kinahitajika kipate feni, maana dawa zilizopo hapa zinaharibika kulingana na joto. Umeona eh? Vile vile kwa chumba hiki nafikiri ni vitu hivyo tu, ila kadri tunavyoenda huko kila chumba kina mahitaji yake.
Oye! Diwani wetu mchambua safi. Safi. CCM hoye.
CCM oye! Nyumbani hoye! Heshima ndugu zangu. Heshima. Mimi hapa nyumbani Mheshimiwa Katibu.
Asante mama.
Isipokuwa nimshukuru Mwenyezi Mungu tu.
Amina mama.
Ambaye aliyotugea pumzi zake siku ya leo wote tukakutana hapa. Tukakutana nyumbani kwangu. Lakini ni siku ambayo nilikuwa naihitaji sana, kwa sababu na mapenzi makubwa na nyumbani, na wa nyumbani wana mapenzi makubwa na mimi. Yaani sitaongea sana, isipokuwa nimekuja kuangalia mradi wa nyumbani, kuwaonyesha wenzangu. Mimi hapa jamani leo sina maneno. Na wala tusipoteze muda. Najua leo nimekuja nyumbani, watu wananisubiri, nitaenda kuongea huko. Mimi ni waombe wakubwa wangu, tuangalie mradi mheshimiwa, tujue una...
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.